الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي كالأمين أحمد كالكائنات في الأرض والهواء والسماء، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, wapenzi watazamaji, wake kwa waume ambao hivi sasa natazama video hii ambayo leo tumeazimia kusimama mbele yenu na kuweza kusema kuhusiana na suala zima la sakata ambalo linaloendelea dunia nzima, watu wengi wakiwa wanafuatilia katika namna ya kutaka kujua nani sharifu wa kweli, nani anayekusudiwa kuwa ni wa kweli katika harakati za kuweza kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu pamoja na wazee wangu, vijana ambao hivi sasa mnatazama channel hii biidhnillah tabaraka wa taala, nataka niwaambie jambo moja. Leo anazungumzwa Sheikh Sharifu Firdausi. Tunaposema Sheikh Sharif Firdausi, tunamzungumzia kijana ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa na nafasi toka akiwa katika umri mdogo kabisa. Ni kijana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia karama ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa na kila mmoja alikuwa anazishuhudia karama hizo. Miongoni katika watu ambao nilioweza kushuhudia karama zake ni mimi. Toka nilipoanza kumfahamu nikiwa na umri wa miaka 4, huyu Sheikh Sharif Firdausi alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa akiyaonyesha nikiwa nayashuhudia kwa macho yangu. Sasa leo nashangaa mtu anajitokeza anasema sharifu wa aina gani? Huyo ni sharifu feki, msimfate na wala msimsikilize. Mara anatoa maji ya upako, mara anatoa mafuta ya upako. Subhanallah, ili jambo sharifu ameshalisema ya kwamba yeye hatoi maji ya upako na wala hatoi mafuta ya upako, isipokuwa anachokifanya ni kuweza kuyachukua maji na kisha anayafanzia dua. Lakini kama hiyo haitoshi, anayachukua hayo mafuta ambayo Allah amemjalia kipawa cha kuweza kuyachanganya kwa lengo la kuweza kuwasaidia watu. Mafuta hayo pia anayafanzia dua, na akishayafanzia dua, wallahi wa billah, hata wewe unayemsema vibaya, mafuta haya ukiyapata au maji haya ukiyapata na kisha ukayatumia kwa shida za aina mbalimbali, wallahi wa billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia majambo yako, na kama kuna uzito ambao upo katika maisha yako, katika afya yako, Allah anaenda kukuondoshea shida zako na matatizo uliyokuwa nayo kupitia maji haya, lakini wakadhalika na hayo mafuta ambayo wewe unayosema kwamba ni mafuta ya upako. Mama zangu katika imani ya Kiislamu pamoja na wazee wangu, nataka niwaambie jambo. Mimi ni msaidizi wa Sheikh Sharif Firdaus. Kwa nini ni msaidizi? Usaidizi wangu huwa kuanza leo, isipokuwa toka niko mtoto nimekutana naye kijana huyu, subhanallah. Baada ya kugundua kwamba ni ana karama, sikutaka kuwa naye mbali, nilikwenda naye bega kwa bega ili mradi niweze kupata fursa na nafasi ya kuweza kuombea dua na yeye, lakini kadhalika pia na ndugu zangu, wazazi wangu pamoja na jamaa zangu walisaidiwa na Sheikh Sharifu Firdausi toka akiwa mdogo. Nataka nikwambie karama ambayo niliyoweza kuishuhudia kwa macho yangu mimi mwenyewe kipindi hiko ana umri wa miaka 4. Siku moja nilishikwa na homa kali sana. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi, majira ya jioni. Nilikuwa na hali mbaya kweli kweli. Wazazi wangu wakataka kunichukua wanipeleke hospitali kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Wallahi wa billah, Sheikh Sharif Firdausi kipindi hiko ana umri wa miaka 4, yuko nyumbani kwake. Allah akampa ilham ya kwamba rafiki yako Hussein anaumwa. Wallahi hakupoteza muda, alikuja mpaka nyumbani, na baada ya kufika kweli akanikuta hali yangu ni mbaya kabisa, baridi ni mchana lakini baridi ni kali. Wallahi baada ya kumuona nikamwambia shekhe, fale tafadhal, naomba unifanzie dua, hali yangu ni mtihani na maradhi mimi hapa ni mchana, jua linawaka, lakini najisikia baridi kali sana. Wallahi wa billah, nilimwambia Sheikh Sharif Firdausi, naomba unisaidie, uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondoshee haya maradhi ambayo niliokuwa nayo, kwa sababu maradhi yalikuja kwa ghafla, na maradhi haya wallahi wa billah yalikuwa si ya kawaida, kwa maana sikuweza kuumwa homa ya namna kama ile. Sheikh Sharif Firdausi alinitazama katika macho yangu, na baada ya kunitazama akaanza kulia. Baada ya kulia, wazazi sasa wanauliza, unalia nini wewe kijana? Kijana huyu anasema, Sheikh Sharif Firdausi anasema nalia maradhi aliyokuwa nayo huyu kijana Maradhi aliyokuwa nayo rafiki yangu si ya kawaida. Haya maradhi haya yametokana na kitu ambacho kinachoitwa sihrul aswadu, ni uchawi wa kiza. Subhanallah, macho yake kwa namna anavyoyatazama yamebadilika rangi, yamekuwa ni meusi, lakini nyinyi wazazi mkiyatazama macho yake mnayaona kuwa ni ya kawaida, lakini macho yake ni meusi. Kwa hali aliyokuwa nayo, muda wote na wakati wote kinaweza kikatokea kitu ambacho kikapelekea huyu kuweza kupoteza uhai wake. Lakini insha Allah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na karama ambazo Allah amenipa, nitalifanya jambo hili moja kwa moja, nitamsaidia na Allah atamfanyia wepesi, ataweza kukaa sawa sawa. Wallahi mimi nikawa sina cha kufanya, nikamwambia shekhe, nakusikiliza wewe tu. Baada ya muda shekhe akaagiza maji ya baridi. Hebu sikiliza hili jambo, alafu lichukue jambo hili lisafirishe, lipeleke katika akili yako, ili uweze kujua na kuelewa ya kwamba huyu ni sharifu kweli ama ni sharifu feki. Mimi nakuambia kwamba SHEIKH SHARIF FIRDAUS sio sharifu feki, wewe ndo feki unaizungumza haya mambo hauyajui. Siri na asirari ambazo Allah amempa wewe hauzijui, mazazi yake hauyajui, makuaji yake hauyajui. Umekuja kumjua tayari ni mtu mzima, anawasaidia watu. Subhanallah, watu wanamkimbilia. Wewe unaizungumza vibaya kuhusiana na SHEIKH SHARIF FIRDAUS, umemjua hali ya kuwa tayari ameshakuwa mtu mzima mwake, historia yake wewe hauijui. Na nitakupa mukhtasari wa habari kutokana na hali ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa katika maisha yake. Wallahi aliagiza maji ya baridi. Baada ya kuagiza maji ya baridi, akaweka mkono wake katika maji yale, akaanza kuyafanzia dua pale pale, yale maji kana kwamba labda yakawa yametoka katika jiko aidha la gesi ama jiko la mkaa, maji yakawa ni ya moto kabisa. Aliweka mkono wake na kisha akafanza dua, na dua hii ilikuwa ni dua ya ghaibu, haikuwa dua kwamba kila mmoja alisikia. Aliifanza hii dua kwa ghaibu, kwa siri iliyokuwa kubwa kabisa, maji yakawa ya moto. Na baada ya kuwa ya moto, taratibu anayaleta maji yale akatia katika glasi, na badala ya hapo akanipa nikanywa. Na baada ya kunywa maji yale na mengine akaniambia, sasa unatakiwa uweze kuyakoga maji hayo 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 kwa namna yalivyokuwa ya moto, yakoge vivyo hivyo. Subhanallah, mimi nilistaajabu, maji ya moto kabisa. Lau kama unakoga basi ngozi zinaweza zikababuka, lakini yeye ananiambia koga hivyo hivyo kwa namna maradhi yako na shida uliyokuwa nayo hiyo, unatakiwa ufanye hivyo kwa kile ambacho nilichosema na Allah tabaraka wa taala. Nilikunywa maji yale ya moto na kisha nikayakoga hali ya kuwa maji ni ya moto. Wallahi nilikoga hali ya kuwa naogopa, kwa sababu yalikuwa ni ya moto, nikawa nahofia wenda naweza nikababuka ngozi. Subhanallah, kipindi nakoga yale maji, wallahi wa billah, maji yalikuwa ni ya baridi, lakini yanafuka moshi, kwa maana yanaashiria maji yalikuwa ni. Kuna jambo moja mnajisahau sana, na jambo lenyewe ni hivi: Allah anapomchagua mja wake, Allah anapomuongoza mja wake, Allah anapompandisha mja wake, hakuna wa kumshusha. Na Allah anapomchagua mja wake hakuna wa kumtengua. SHEIKH SHARIF FIRDAUS, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, na ndio maana mpaka sasa tunavyozungumza dunia nzima inamtambua. Wewe ni nani ambaye unayempinga? Subhanallah, hebu tafakari kauli zako, tafakari maneno yako. Ni maneno ambayo yatakuja kukufunga, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni moto, ni maneno ambayo yatageuka kuwa ni adhabu kwako. Jirekebishe. Subhanallah, ni vyema ukae chini na uweze kutafakari, na vinginevyo umtafute haraka iwezekanavyo SHEIKH SHARIF FIRDAUS, mkae mzungumze, ili mradi apate kukuelewesha kwamba yeye ni nani na nini ambacho unapaswa kujifunza kutoka kwake. Mimi na imani kuna watu wengi sana wanahitaji kujifunza kupitia SHEIKH SHARIF FIRDAUS, kwa sababu ni kijana ambaye amekuja kwa kasi na dunia nyingi inamtambua. Lakini tuelewe na tutambue ya kwamba ukiona mpaka mtu anasemwa vibaya na watu, basi elewa ya kwamba Allah tabaraka wa taala amempa nuru na amempa sharafu katika maisha yake. Huku kusemwa semwa, subhanallah, huku kuzungumza zungumzwa na watu, basi muelewe ya kwamba ndio ukweli ulipojificha ndani yake. Yeyote ambaye atakayefanya mambo ya haki alafu asisemwe, amesemwa mtume, mtume amezungumzwa vibaya, mtume amepigwa, subhanallah, itakuwa SHEIKH SHARIF FIRDAUS. Nyinyi mnaozungumza kuweni makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawadhibu kupitia maneno yenu hayo. Allah anaweza akashusha vyeo vyenu, Allah anaweza akashusha daraja zenu kwa kumsema vibaya sahibu wangu Sheikh Sharifu Firdausi. Sitaki nizungumze mengi, isipokuwa nataka muishi na haya machache ambayo nitakayoyasema. Sitaki nikwambie ni nchi za aina ngapi amezunguka. Sitaki kukwambia ni viongozi wangapi wa serikalini ambao wanamkimbilia kwa shida za aina mbalimbali. Wewe ni nani mpaka unakuja kutaka kumzungumza vibaya? Kwa daraja gani ambayo uliokuwa nayo? Kwa kipawa gani ambacho wewe ulichokuwa nacho? Hauna uwezo wa kushindana na SHEIKH SHARIFU FIRDAUS. Biidhnillah tabaraka wa taala, leo tumeyaleta haya kwenu kwa lengo la kuweza kuambia ulimwengu ya kwamba Sheikh Sharif Firdausi ni sharifu wa kweli, na Allah amemchagua, Allah amempa kipawa, na kuna yeyote wa kuweza kumshusha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naizungumza hapa ni msaidizi wa shekhe bihaulillahi tabaraka wa taala. Tuishi na haya ambayo tuliozungumza, na watu wanapaswa waelewe na watambue ya kwamba wallahi yajayo yanafurahisha. Lakini pia tunasema ya kwamba tuna dua kubwa, dua ya kuliombea taifa letu, dua ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Wakadhalika pia tunatarajia kuifanya dua kubwa ya kuweza kufunga mwaka. Ni dua ya aina gani? Hizi dua zinazofanywa pamoja na watu wanazungumza hovyo hovyo, wanasema ho, dua hizi hazifai, hazina maana, kwamba huyo sharifu hastahiki kufanya dua. Ndugu yangu katika imani ya Kiislamu, hizi dua shekhe hafanyi kwa matamanio yake, isipokuwa Allah tabaraka wa taala humpa kitu ambacho kinachoitwa ibra. Allah humuongoza na kumpa nini na kumpa mwongozo nini ambacho anapaswa kufanya. Usije ukaniambia kwamba huwa anateremshiwa wahai, hapana, isipokuwa Allah tabaraka wa taala yeye kwa mapenzi yake mwenyewe kuna bishara huwa anampa za kuweza kutuongoza sisi katika masala ya namna kama hii. Dua hii ambayo inatarajiwa kufanya ni dua kubwa, na shekhe anawaalika nyote wa Tanzania ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako ndani ya nchi biidhnillah tabaraka wa taala. Jopo la mashekhe litaungana na Shekhe Sharifu Firdausi kwa ajili ya kwenda kuongoza dua kubwa kabisa ya kwenda kufunga mwaka, lakini dua pia kadhalika ya kuweza kuliombea na kuweza kuiombea nchi yetu ya Tanzania juu ya amani na masala ya aina mbalimbali yaende vizuri, kadhalika na masala mazima ya uchaguzi yaweze kwenda vizuri kwa amani pasina migogoro ya aina yoyote bihaulillahi tabaraka wa taala. Mama yangu unanisikiliza, baba yangu unanisikiliza, wewe ambaye uko katika television yako, uko katika YouTube yako ambayo unaitazama taarifa hii biidhnillah tabaraka wa taala, ichukulie uzito. Sheikh Sharifu Firdausi ni sharifu wa kweli na Allah ndiye ambaye amemchagua. Hakuchaguliwa na watu, isipokuwa Allah amemchagua bihaulillahi tabaraka wa taala. Walillahi alhamdu. Kwa haya machache ambayo niliyosema tunapaswa kuyazingatia, lakini pia tuelewe na tutambue ya kwamba tunawakaribisha kituoni kwetu hapa Firdaus Dua Center kwa ajili ya kuweza kuombewa na kufanyiwa dua za aina mbalimbali kwa wenye matatizo na shida za aina mbalimbali. Tuje kwenye ukweli, tusiwafate watu wanaosema hovyo kumsema shekhe wetu Sheikh Sharif Firdausi. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.